Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Diana Morris kutoka katika taasisi ya Edukea. Leo nitakuwa nami katika somo la maarifa ya jamii na katika mada isemayo ukombozi wa bara la Afrika dhidi ya ukoloni. Ukombozi wa bara la Afrika unamaanisha kumwondoa Mwafrika katika hali ya kukandamizwa, kunyonywa, kunyanyaswa na hata kudhulumiwa haki yake na utawala wa kikoloni. Kwa maana nyingine, tunasema kwamba ni ile hali ya kupinga na kuondoa ukoloni barani Afrika na kurejesha uhuru mikononi mwa Waafrika. Ukombozi wa bara la Afrika ulifanikishwa kwa harakati za kupigania uhuru. Kimsingi harakati hizi zilianza tangu awali wakati wananchi walipoanza kupinga uvamizi wa koloni. Harakati za awali zilianza katika ngazi ya kabila au muunganiko wa makabila. Makabila yaliyoshiriki mapigano ya mwanzo ni kama vile Wahehe wakiongozwa na Chief Mkwawa, Wanyamwezi wakiongozwa na Mtemi Isike na Wayao wakiongozwa na Chifu Machemba. Walipinga uvamizi wa Wajerumani eneo la Tanzania bara ya sasa. Wanandi wakiongozwa na Chief Koitalel Arap Samoei nchini Kenya na Wabunyoro wakiongozwa na Kabalega nchini Uganda walipinga uvamizi wa Waingereza. Tatu, Ethiopia wakiongozwa na Mfalme Menelik wa pili walipinga uvamizi wa Waitaliano. Nne, Wanandika wakiongozwa na Samori Ture huko Afrika ya Magharibi walipinga uvamizi wa Wafaransa. Muungano wa baadhi ya makabila ya kusini mwa Ujerumani ya Afrika Mashariki katika vita ya Majimaji wakiongozwa na Kinjikitile Ngwale walipigana vita dhidi ya Wajerumani kupinga utawala wa Wajerumani. Na sita, Wanama na Waherero wa Namibia wakiongozwa na Samueli Maharero walipigana vita dhidi ya Wajerumani. Sababu za nje za kuanzishwa kwa harakati za kupinga utawala wa kikoloni. Tunaangalia sababu zilizopelekea kuanzishwa kwa harakati za kupinga utawala wa kikoloni. Moja, tunasema kwamba ni mkutano wa Jumuiya ya Afrika, yani Pan African Movement Park, iliyofanyika mwaka 1945 katika mji wa Manchester nchini Uingereza. Mbili, kurejea kwa wanajeshi wa Kiafrika walioshiriki kwenye vita kuu ya pili ya dunia. Tatu, kupatikana kwa uhuru wa India, China na Burma, Myanmar kuliwapa hamasa viongozi. Sababu za ndani za kuanzishwa kwa harakati za kupinga utawala wa kikoloni. Harakati za kupigania uhuru katika nchi za Afrika zilitokana na kuthiriwa kwa migongano na migogoro baina ya Waafrika na wakoloni. Aidha, nchi nyingi za Afrika zilipinga ukoloni kutokana na sababu za ndani zifuatazo. Sababu zilizopelekea nchi za Kiafrika kupigania uhuru ni kama ifuatayo. Moja, kutaka kujitawala wenyewe na kuondoa utawala koloni barani Afrika. Mbili, kupinga unyonyaji wa rasilimali za Waafrika. Tatu, kupinga ukandamizaji na dhuluma za wakoloni kama vile kufanyishwa kazi kwa muda mrefu na kulipwa ujira mdogo. Nne, kukithiriwa kwa unyonyaji na ukandamizaji wa Waafrika baada ya vita ya pili ya dunia. Tano, Kupinga ubaguzi na huduma duni za kijamii kwa Waafrika hususan katika afya na elimu. Sita, kurudisha hadhi ya Waafrika kutoka kwenye udhalilishaji na unyonyaji na wa kikoloni, kupinga tamaduni za kizungu na dharau dhidi ya tamaduni za Waafrika. Mbinu zilizotumika wakati wa kudai uhuru wa Afrika. Kushindwa kwa mapambano ya silaha dhidi ya uvamizi wa wakoloni kuliwafanya Waafrika kutumia mbinu nyingine katika harakati za kudai uhuru. Mbinu zilizotumika awali katika harakati za kudai uhuru wa Afrika ni pamoja na kuunda vyama vya siasa. Harakati hizi zilisimamiwa na Waafrika wasomi wakishirikiana na wananchi wengine. Mfano wa vyama hivi ni Tanganyika African Association, yani TAA, baadaye kuwa chama cha Tanganyika African National Union TANU, ba United Gold Coast Convention Party UGCC. Nyingine ni Conventional People Party CPP huko nchini Ghana. Pia People's Movement for the Liberation of Angola MPLA. National Front for the Liberation of Angola FNLA huko nchini Angola. African National Congress ANC na Pan African Congress yani PAC huko nchini Afrika Kusini. Mbili, mbinu ya kupigana vita vya ukombozi katika kudai uhuru. Mbinu ya kupigana vita katika kudai uhuru, makoloni yalitumia mbinu hii ni makoloni yaliyokuwa na walowezi wengi kama vile Zimbabwe, Afrika Kusini, Namibia na Kenya. Tunaona kwamba harakati nyingine au mbinu nyingine ambayo ilitumika kutafuta uhuru ni mbinu ya kupigana vita, na nchi ambayo ilitumia mbinu hii ni Zimbabwe, Afrika Kusini, Namibia pamoja na Kenya, kwa kuwa wenyewe walikuwa na walowezi wengi. Vile vile njia hii ilitumika na mataifa yaliyotawaliwa na Wareno kama vile Msumbiji na Angola. Mashujaa wa Afrika katika harakati za ukombozi. Kuna mashujaa wengi walioshiriki katika harakati za kulikomboa bara la Afrika, lakini baadhi yao ndio wanaotambulika kama mashujaa. Mashujaa hawa ni pamoja na: 1, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere; 2, Kwame Nkrumah; 3, Jomo Kenyatta; 4, Kenneth Kaunda; 5, Nelson Mandela; 6, Abubakar Balewa; 7, Patrice Lumumba na 8, Samora Machel. Viongozi hawa wanatambulika kama mashujaa kwa sababu zifuatazo. 1, walianzisha vyama vya siasa katika nchi zao ambavyo vilitumika katika harakati za kudai uhuru. 2, walihamasisha Waafrika ndani ya nchi zao kuungana kwa pamoja kudai uhuru. 3, walipendekeza na kusimamia mbinu zilizotumika wakati wa kudai uhuru. 4, walitoa mali zao kufanikisha shughuli na vyama na kupigania uhuru. 5, walisafiri na kutembea nchi nzima hata nje ya nchi ili kufanikisha harakati za kudai uhuru. Walihamasisha harakati za ukombozi wa mataifa mengine kwa kutoa misaada ya hali na mali na hata kuwahifadhi wanaharakati wa ukombozi wa nchi zingine katika nchi zao. Waliongoza na kupigana vita kuzikomboa nchi zao dhidi ya wakoloni.
Na vile vile viongozi hawa walikuwa viongozi wazalendo kwa kujitolea maisha yao binafsi kwa ajili ya mataifa yao na hata Afrika kwa ujumla. Baada ya kuangalia changamoto za kudai uhuru katika makoloni barani Afrika, pamoja na kuwepo viongozi mashujaa waliohamasisha harakati za ukombozi wa Afrika, kuliibuka changamoto zifuatazo wakati wa harakati za kudai uhuru katika Afrika. Moja ya changamoto hizo, kukosekana kwa hamasa miongoni mwa Waafrika. Mbili, uhaba wa fedha za kuandaa na kuendeleza harakati za kudai uhuru. Tatu, kukomeshwa na kufungiwa kwa vyama vya siasa vya Waafrika. Nne, kuwekwa vizuizini, kufungwa na kuuawa kwa viongozi wapigania uhuru wa Afrika, kwa mfano Nelson Mandela. Tano, tofauti za kiitikadi, kidini na kikabila miongoni mwa vyama vya siasa vya Waafrika. Sita, uwepo wa idadi kubwa ya vyama vya siasa vya Waafrika vilivyopigana vyenyewe kwa wenyewe. Saba, uwepo wa vibaraka miongoni mwa Waafrika. Nane, uwepo wa mikakati ya ukoloni mamboleo. Mambo ya kujifunza kutoka kwa mashujaa wa Afrika. Viongozi wa Afrika waliopigania uhuru walikuwa na sifa zifuatazo ambazo jamii ya sasa inapaswa kujifunza. Sasa hivi tunaangalia moja kwa moja sifa ambazo viongozi waliopigania uhuru walikuwa nazo hapo awali na ambayo jamii ya sasa tunapaswa kujifunza sifa hizo kutoka kwa viongozi hao. Sifa ya kwanza, walikuwa ni wazalendo wenye kupenda nchi zao na watu wa Afrika. Hiyo ni sifa ya kwanza ya viongozi waliopigania uhuru. Sifa ya pili, walipinga na kukataa aina yoyote ya usaliti kwa wananchi wenzao kama vile rushwa na madaraka. Sifa ya tatu, wajitolea maisha na muda wao bila kuchoka kuhamasisha harakati za ukombozi hata nje ya nchi zao. Nne, walijitolea kusimamia harakati za ukombozi katika nchi zao na hata katika nchi zingine za Afrika licha ya vikwazo na vitisho vya kuona wenzao wakiuawa. Tano, walijitolea hata kusaidia nchi zingine za Afrika kupata uhuru bila kujali vikwazo vya kiuchumi na kisiasa vilivyowakabili kutoka nchi za Magharibi. Baada ya kuangalia sifa za viongozi waliopigania uhuru wa Afrika, tutaangalia moja kwa moja zoezi letu kwa ufupi ambao tutakuwa tukamishia mada yetu kwa siku ya leo. Swali la kwanza, kiongozi wa Wahehe aliitwa nani? Swali la pili, orodhesha mashujaa waliohamasisha harakati za ukombozi wa bara la Afrika. Na baada ya hapo tunafikia mwisho wa kipindi chetu. Asante, tukutane tena katika kipindi kijacho.